Shine.
Karibu sana mtazamaji, jioni hii ya leo. Nashukuru Mungu kwa nafasi ingine ya baraka ambayo Mungu ametupatia pamoja katika hiki kipindi cha Neno la Tumaini. Majina yangu tena mtazamaji ni Mchungaji Lawrence Ndabi kutoka kanisa la Wonders Tabernacle Church Utawala, na ninakukaribisha bariki, na ninashukuru Mungu kwa wale wote wamekuwa wakifikiwa na huu ujumbe na kunitumia message ya kusema wamebarikiwa. Kwa hivyo mahali uliko, ningependa ukisikiliza hii neno, nitakupea namba yangu, unatuma message ya kusema mchungaji, umenibariki, umenitia moyo katika hiki kipindi cha Neno la Tumaini. Karibuni sana katika jina la Yesu. Ningependa tuombe ndio tusikie neno pamoja na tutabarikiwa. Mungu Baba, katika jina la Yesu, ninapoongea neno lako jioni hii ya leo, naomba uwepo wako na neema yako ikamfikia mtazamaji ili akabarikiwe katika jina la Yesu. Karibu sana mtazamaji katika hii runinga ya Nuru TV. Jioni hii ya leo nataka kuongea neno la, na nikiongea hii ujumbe jioni ya leo, ninajua kuna watu wengi sana wameshawahi kuwa na ndoto kwa maisha, wameshawahi kuwa na maono kwa maisha, na wakaona ni kama yale maono haitimizi, ni kama yale maono haitimii. Lakini jioni ya leo niko na habari njema mtazamaji, mahali ambapo unatazama, kuna Mungu mbinguni ambaye hutimiza ndoto katika maisha yetu. Ndoto na maono ni vitu mbili ambavyo vinakaribiana sana, na ningependa ujue hata kabla sijaanza kuongea hili neno ya kwamba katika maumbile Mungu ameweka ndoto ndani ya wanadamu ili tukaweze kuyaona mambo ambayo katika ulimwengu ya kiroho baadaye hutimia, lakini maono yake yakakosa kutimia. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Ezekieli 12 pale mstari wa 21, neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, ni mithali gani hii mlio nayo katika nchi ya Israeli, mkisema siku hizo zinakawia na maono yote hayatimizwi? Basi waambie Bwana Mungu asema hivi, nitaikomesha methali hii, msiitumie tena kama mithali katika Israeli. Lakini waambie siku hizo ni karibu na utimilizo wa maana yote, kwa maana hayatakuwapo tena maono yoyote ya ubatili wala ubashiri na kujipelekeza katika nyumba ya Israeli. Mungu anaongea na nabii Ezekieli, na Mungu alitazama wana wa Israeli, akatazama watu waliokuwa na ndoto na maono ambayo ilikuwa maono makubwa ndani ya maisha yao. Walitaka kujenga manyumba, walitaka kununua mashamba na kununua magari, na walikuwa na ndoto zile walikuwa nazo, lakini ikawa hizi ndoto badala ya kutimia zinafanyika mithali. Mtazamaji, ni kueleze jioni hii ya leo, mithali ni usemi wa ndani ulio na maana iliyofichika. Mtu akiongea juu yako na mithali, anaweza kuwa akiongea kinyume cha vile unastahili kuwa. Na kwa hivyo Biblia inasema neno la Mungu likamjia Ezekieli, akamwambia habari za huzuni, watu wangu wakiota ndoto, watu wangu wakiona maono. Haya maono, mambo mawili huwa inafanyika. Jambo la kwanza, yale maono huwa inacheleweshwa sana, Na wanaweza siku, wanasema siku za kutimiliza haya maono na hii ndoto hazifikii katika maisha yao. Namba ya jambo la pili, mstari wa 24, Mungu anasema hakutakuwa tena na maono yoyote ya ubatili, kwa maana maono na ndoto walizokuwa wanaota zote zilikuwa hazitimii. Mtu anaweza kuwa na maono mazuri, mtu anaweza kuwa na ndoto mzuri sana, lakini ikuwe ile ndoto yake haitimii. Ninaongea na wewe mtazamaji jioni ya leo katika jina la Yesu. Sijui ni ndoto gani, sijui ni maono gani ambayo uko nayo katika maisha yako, ambayo labda uliona katika ulimwengu wa kiroho, ambayo ulitamani Mungu akayatimize, lakini yale maono yamekuwa ubatili, yamecheleweshwa. Nimekuja kusema jioni ya leo ya kwamba Mungu ambaye ninamhubiri atatimiza hiyo maono katika jina la Yesu. Maono ilikuwa ubatili, haikuwa inafanyika. Na kwa hivyo hao watu, hata mtu akiwa na ndoto mzuri sana, akiwa na maono mazuri, haikuwa inatimia. Lakini kumbuka neno la Mungu linasema, Mungu akasema hii mithali haitarudiwa tena. Sijui ni nani amekucheka akiangalia maono yako ya biashara, akiangalia maono yako ya ndoa, akitazama maono yako ya familia, na anaona yale maono hayatimii. Nimekuja na neno la kiunabii jioni ya leo na kusema katika jina la Yesu, yale maono yataanza kufanya kazi katika jina la Yesu. Haijalishi yale maono imekaa siku ngapi. Kuna watu labda uko na maono ama ndoto ya kuolewa na umecheleweshwa sana. Uko na maono ama ndoto ya kazi, umebaki ukitafuta kazi. Uko na maono ya familia yako kusimama na itoke kwa hiyo kanyumba kidogo ya kukodisha, lakini wakati wowote ukijaribu yale maono yafanye kazi, haifanyi. Leo niko na habari njema, mtazamaji mahali unaponisikia, niko na habari njema juu yako. Hiyo maono itatimia katika jina la Yesu. Itatimia hii mwezi wa 10, itatimia hii mwaka wa 2020. Na nitakuonyesha katika Biblia Mungu hutimiza ndoto na maono. Labda hata ni jambo Mungu aliweka ndani yako kwa ndoto. Na nikufundishe mtazamaji jioni ya leo, ndoto ni makusudio ya Mungu, lakini pia katika ndoto na maono, shetani huwa anamaliza ndoto za watu na maono ya watu. Inaweza kuwa ile ndoto yako labda ilitekwa nyara na shetani. Jioni hii ya leo katika jina la Yesu, hayo maono itafufuka na itimilike kwa jina la Yesu. Maandiko huwa inasema kitabu cha Habakuku. Habakuku pia aliongea habari ya maono na akasema hata kama maono inaweza ikakawia, inaweza kuonekana kama imecheleweshwa. Pale mlango wa 2, sikiliza, hata kama maono yako imekaa, hiyo ndoto imekaa, nimekuja na neno la kiunabii itatimia. Kwa sababu maandiko inasema namna gani? Habakuku mlango wa 2 pale mstari wa 2, Bwana anakanijibu akasema, iandike maono ukaifanye wazi sana katika vibao, ili asomaye apate kuisoma katika maji, kama maji. Maana ndoto hii bado ni kwa wakati ulioamuliwa, inafanya haraka ili kufikia mwisho wake, wala haitasema uongo, ijapokuwa igojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Huyu ni nabii wa Mungu, naye Mungu alimuonyesha vile ndoto na maono huwa zinafanya kazi, na akasema andika ndoto yako vizuri. Ninaongea na mtu ambaye amekufa moyo, ninaongea na mtu ambaye anateseka, ninaongea na mtu ambaye amechekelewa. Nikwambie neno la Bwana jioni hii ya leo. Akasema iandike maono yako vizuri, hata anayekimbia aweze kuiona. Kwa Kwa maana pale mstari wa 3 anasema hata kama hii ndoto itakawia, anasema itatimia siku moja, kwa maana ndoto inakuanga na wakati wake ulioamuliwa na Bwana. Na Mungu amenituma kama nabii wa neno juu ya maisha yako jioni ya leo. Na nenea hiyo ndoto ambayo iko kwa maisha yako, na nenea hiyo ndoto ya biashara, na nenea hiyo ndoto ya kazi, itatimia kwa jina la Yesu. Hata kama imekawia, hii ni mwezi wako, hii ni siku yako katika jina la Yesu. Anasema hata kama ndoto itakawia, baadaye itafikia mwisho na hiyo ndoto itatimia. Jipe moyo mtazamaji, jipe moyo jioni ya leo. Haijalishi ni nani alikuchekelea, nitakuonyesha katika neno la Mungu mtu ambaye aliota ndoto akiwa kijana, na baadaye baada ya miaka 17 ya kuteseka na kuwekwa jela, yale maono ikatimia na akakalia katika maono yake, katika ile ndoto, na itatendeka kwako katika jina la Yesu. Kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, nikuonyeshe na niongee mambo matatu ya baraka ambayo ukielewa ni hekima ya Mungu kukutimizia ndoto yako. Kitabu cha Mwanzo kinaongea juu ya mtu anaitwa Yusufu. Pale mlango wa 37, Mwanzo 37, tutasoma pamoja uone. Maandiko inasema pale mstari wa 3, basi Israeli akampenda kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake zote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Mstari wa 5 na wa baraka unasema, Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Angalia kijana anaitwa Yusufu. Biblia inasema namna gani? Akiwa na umri wa miaka 17 akaanza kuota ndoto, akaanza kuona katika maisha yake, na maandiko inaeleza pale, inaeleza waziwazi ya kwamba hii ndoto aliona ndugu zake wakimuinamia, aliona baba yake na mama yake wakimuinamia. Na maandiko inasema namna gani? Alipowaeleza ndugu zake, akawaambia nimeota ndoto, akawaambia usiku wa leo nimeona katika ndoto, nikaona mkiniinamia, nikaona nyota na mwezi zikiniinamia. Biblia inasema wakamchukia. Nisikilize mtazamaji, jioni ya leo, unaweza kuwa na ndoto nzuri sana, Mungu ambayo amefanya uyote, na inaongea juu ya hatima yako, inaongea juu ya maisha yako, lakini unapoeleza watu wanaanza kukuwekea fitina, wanaanza kukudharau na kukuonea. Niko na habari njema, wewe sio wa kwanza. Hata Yusufu, maandiko inasema ndugu zake wakamchukia. Kuna mwimbaji mmoja alisema, sio ndoto zote za kueleza, lakini wacha nikusaidie leo. Kama Yusufu angesema hii ndoto haingetimia. Ambia watu ndoto yako, iandike na herufi kubwa, na utaona hata kama watakuchukia, watakudharau, siku moja watakusalimia kwa heshima katika jina la Yesu. Maandiko inasema pale, akawaambia baba yake, ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Mstari wa 9, akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie?
Hata nchi. Oh my God, niko na habari njema kwako. Akaota ndoto ingine. Alikuwa ameota ya kwanza, akaota ya pili. Ilikuwa na ule ujumbe ya kwamba aliona mwezi na nyota zote zikimuinamia. Na kumbuka maandiko inasema zilikuwa nyota 11 kama vile ndugu zake walivyokuwa. Na tazama mtazamaji, ukisoma ile habari utaona habari za Yusufu akaanza kuchukiwa. Mstari wa 18 maandiko inasema hata wakatamani wamuue. Kuna watu wakiona ile ndoto uko nayo wataanza safari ya kukufitini na kisirani na kutaka kukumaliza. Lakini jipe moyo jioni hii ya leo, hiyo ndoto ambayo Mungu ameweka ndani yako, niko na habari njema kwako. Hii ndio wakati wa hiyo ndoto. Ninaongea na mtazamaji, ninakuona ukiwa hapo kwa nyumba, uko na ndoto ya kufungua biashara, nasema itatimia leo katika jina la Yesu. Uko na ndoto ya ndoa, unataka Mungu akupatie mchumba ambaye atakupenda, ambaye mtajenga nyumba naye, hiyo ndoto inatimia katika jina la Yesu. Uko na ndoto ya kupona, hiyo ndoto inatimia. Maandiko inasema wakamchukia sana, hata walitaka kumuua. Lakini nisikilize vizuri, Biblia inasema wakamwona toka mbali, na kabla hawajakaribia, hajawakaribia, wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Angalia, wanataka kumuua kwa nini? Kwa sababu ako na ndoto. Lakini nikufundishe jioni ya leo, Mungu hawezi kubali mtu ako na maono wala ndoto ya hatima ya maisha yake aangamizwe katika jina la Yesu. Mambo itatokea na afanye mlango wa kutokea, kwa maana wewe huwezi angamizwa katika jina la Yesu. Na Biblia inanifundisha mtazamaji jioni ya leo, ukisoma Genesis 41, Mwanzo 41, maandiko inaniambia Yusufu aliendelea na maisha, akaenda akauzwa, akaenda akawekwa jela, lakini mwishowe maandiko inaniambia ya kwamba wakati moja akaitwa na Farao, akatolewa jela na akafanywa wa pili katika nchi ya Misri. Ndoto yake ikatimia. Lakini nisikilize mtazamaji, ilikuwa ni baada ya miaka 13 ya kusumbuka na kuteseka. Haijalishi ndoto yako imechukua muda mgani, jipe moyo jioni hii ya leo, hiyo ndoto inatimia katika jina la Yesu. Kuna mambo matatu ya baraka ambayo mtazamaji ningependa kukufundisha, ambayo ningependa uelewe. Hekima ya kutimiziwa ndoto, the wisdom of fulfilling your dream. Hekima ya kutimiza ndoto yako. Wacha nikwambie, ndoto na maono ziko na adui, na wale maadui wataanza kukutafuta. Wakati umesema wewe ni mchungaji, wakati umesema ninataka kuwa mbiashara, kuna ndoto, kuna adui ambao huja, na wengine ni maadui wa kiroho. Kuna mapepo ambayo kazi yake ni kumaliza ndoto za watu. Na nisikilize mtazamaji, kwa maana sifundishi habari ya ndoto, lakini nikufundishe kidogo. Ndoto wakati umeota, kuna zile ndoto ambazo katika maisha yako unastahili kuzikataa, kwa maana mapepo inaweza kuwa ikikuletea ndoto na maono za ubatili, zile haziwezi zikasaidia maisha yako. Na nitakuonyesha katika ulimwengu wa ndoto yale mambo yote ambayo huwa tunaona, manyumba makubwa, magari na mashamba, watu ambao wamefanikiwa katika maisha, ilizaliwa katika ulimwengu wa ndoto, ilizaliwa katika ulimwengu wa maono. Mtu aliona aidha akiwa amelala ama akiwa macho wazi, hiyo sauti ikamnenea, ikamwambia hivi ndivyo utakavyokuwa. Nisikilize mtazamaji, jambo la kwanza na la baraka katika maisha yako, ukitaka Mungu atimize ndoto yako, kataa ndoto zote baya. Reject and refuse any evil dream in your life. Kuna watu wao wanawekwa ndoto mbaya Kwa maana mtu akiota, akiona maono, anaweza kuona maono ambayo tumeona ni Ezekieli anasema ni ndoto ya ubatili, ni ndoto ya batili. Mapepo inaweza kuwa ikiweka ndoto kwako, kwa roho yako, kwa anga yako, zile hazitawahi kutimia. Nisikilize, nikuonyeshe hii ndoto ambayo Yusufu aliota ilikuwa ni ndoto ya Mungu, na kwa hivyo akaipokea. Na ninakufundisha jioni hii ya leo, ndoto yoyote ambayo ni ndoto mbaya, ndoto ya kukimbizwa na nyoka, ndoto ya kukimbizwa na wanyama, ndoto ya kuota na watu walikufa, ndoto ya kuota ukiwa ile shule ulikuwa unasomea, hizo ni ndoto kinyume na hatima yako. Hizo zikatae na uzikane katika maombi. Simama na umwambie Mungu, mimi sitarudishwa nyuma, lakini ndoto yoyote ambayo inaongea maisha yako ikubatie na uipokee na uanze kuiombea. Mtazamaji, kuna ndoto za kishetani, za mapepo, na mtu anaweza akamalizwa katika ulimwengu wa ndoto kama hauna hekima ya kukana na kukataa ndoto. Mlango wa 40, nataka nikusomea tu mstari mmoja wa mwanzo ndio uone watu wawili walimalizwa katika ndoto. Mmoja wao akamalizwa kwa sababu hakujua hekima ya kukana na kukataa ile ndoto. Biblia inasema namna gani? Mwanzo 40, Mwanzo 40, watu wawili wakaota ndoto, wakaota ndoto wakiwa jela na Yusufu. Biblia inasema pale mstari wa 8, pale mstari wa 8, wakamwambia, tumeota ndoto wala hapana awezaye kuifasiri. Yusufu akawaambia, kufasiri si kazi ya Mungu, tafadhalini mniambie. Watu wawili wako jela na Yusufu, na hao watu wameota ndoto, wameota ndoto, na katika ile ndoto kuna ishara wameona. Sikiliza vile Biblia inasema, mnyweshaji mkuu akamhadithia Yusufu ndoto yake, akamwambia, katika ndoto yangu nimeota uko mzabibu mbele yangu, na katika mzabibu mlikuwa na matawi matatu, nao ulikuwa kuna mmea unachauna maua, vishada vyake vikatoa zabibu zilizoiva. Mstari wa 11 anaendelea kuelezea katika ndoto yake yale ishara aliona. Lakini hao watu wawili ukisoma habari zao, huyu mnyweshaji na huyu muokaji wa Farao waliokuwa wamewekwa jela, ndoto ilikuwa inafasiri ya kwamba mmoja atauawa, atanyongwa na mwingine atarudishwa kazi. Sijui mtazamaji, ni ndoto gani huwa zinakusumbua? Maybe ni ndoto mbaya na hautofatishi, ndoto ya hatima, ndoto ya baraka, ndoto ya Mungu. Jioni ya leo niko na habari njema. Kataa ndoto yote mbaya na uikane katika jina la Yesu. Jambo la pili tunaona katika maisha ya Yusufu, Yusufu alisimama na Mungu. Na kwa hivyo mpendwa, jambo la pili, hekima ya pili ya kutimiziwa ndoto ni kufanyia ndoto yako kazi. Work for your vision and your dream. Ifanyie kazi. Kuna watu wako na ndoto za maana, lakini zile ndoto wamejiingiza kwa mambo mengi. Maandiko inasema pale Mwanzo 37, 39, hata wakati Yusufu alipouzwa na akawekwa nyumba ya Potifa, na mke wa Potifa msherati akawa anataka kumkamata, akasema siwezi kufanya hii dhambi kwa sababu niko na ndoto. Mtu ambaye ako na ndoto hufanyia ndoto yake kazi. Kazi gani? Kutembea katika utakatifu, kuamini neno la Mungu na kuamini Mungu siku moja hii ndoto itatimia. Mtazamaji, na kuombea hiyo ndoto yako, usikufe moyo. Hiyo maono usikufe moyo. Anza kuamini Mungu ya kwamba ifanyie kazi katika jina la Yesu. Jambo la tatu na la baraka, Yusufu tunaona alikuwa mtu wa imani. Ndoto yako ukikosa imani haitatimia. Maana tumeona Habakuku anasema namna gani? Habakuku anasema hata kama ndoto itakawia, one day hiyo ndoto itatimia. Ndoto ya Yusufu ilikaa miaka, na baadaye Maandiko inasema, nikimalizia mtazamaji, wacha nikusomee ndio uone kile ninasema. Baadaye ile ndoto yake Mungu akaitimiza katika jina la Yesu. Alitafsiri ndoto moja tu ya Farao, na Biblia inasema ya kwamba pale mstari wa 29 Mwanzo 41 anaeleza ndoto na inaendelea mstari wa 32, na ndoto ya Farao kwa vile ilivyokuja mara mbili, na kwa sababu neno la Mungu limethibitisha na Mungu ataitimiza upesi. Basi Farao ajitafutie mtu wa akili na hekima amweke juu ya nchi ya Misri. Farao na afanye hivi tena, aweke wasimamizi. Anaeleza, lakini maandiko inasema mstari wa 38, Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe, basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watawaamuriwa katika kiti cha enzi, nitakuwa mkuu kuliko wewe. Mtazamaji nisikilize, katika jina la Yesu, Mungu akupatie imani hata ya kutafsiri ndoto yako, na jiunganishe na mtu ambaye atakutafsiria ndoto kwa imani, kwa maana ndoto hutafsiriwa na Mungu na kipawa iliyowekwa ndani ya mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo ukuwe na imani, ndoto yako itatimia katika jina la Yesu. Na jioni hii ya leo, sijui ni ndoto gani umeota, sijui ni maono gani uko nayo ya maisha yako, na unaangalia unaona haikutimia. Yusufu akafanywa wa pili. Tazama mtazamaji, nchi ambayo ilikuwa ya ugeni, hakukuwa kwao, lakini kwa sababu ya ndoto akafikia mahali Mungu alikuwa amemuonyesha katika ndoto. Nataka kukuombea mahali uliko katika jina la Yesu. Nataka kuombea hiyo ndoto yako, nataka kuombea hiyo maono, Mungu aitimize katika jina la Yesu. Baba, ninasema ni asante kwa sababu ya kila mtazamaji ambaye alikuwa anatazama hii kipindi ya neno la tumaini. Baba, ni asante kwa kila ndoto na kila maono. Naomba hii siku akisikia hili neno, ndoto yake itimie katika jina la Yesu. Hiyo ndoto ya kuolewa, hiyo ndoto ya kazi, hiyo ndoto ya biashara, nimetangaza mtazamaji, kwa neema ya Kristo, hiyo ndoto kuanzia leo imetimia katika jina la Yesu. Utafurahia ndoto yako katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana mtazamaji, ukiendelea kuamini neno la Mungu. Kama Mungu alitendea Yusufu, maisha yako haitakuwa na hiyo midhali tena. Watu hawatakuwa wakiongea juu yako wakisema huyu ni mtu mkubwa, ni mtu wa maono, lakini hazitimiagi. Kuanzia leo nimesimama kama nabii wa neno, ndoto yako inatimia. Mungu akubariki sana mtazamaji. Nikimalizia, ninataka kukuambia ndoto yako itatimia. Labda hata uko pale na haujaokoka, ndoto ya kuenda mbinguni ni ndoto mzuri sana. Ninataka kuomba na wewe ili uweze kuokolewa na kubarikiwa katika jina la Yesu. Uko pale hujaokoka, nataka urudie haya maneno nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, niko na ndoto ya mbinguni, nisamehe dhambi na makosa leo, na kuanzia leo nimeamini Yesu na nimeokoka. Baba, ni asante kwa mtazamaji ambaye ameokoka leo, namtakasa na damu ya Yesu na kumwombea neema ya Kristo katika jina la Yesu. Kuanzia leo umeokoka na Mungu akubariki. Na wewe umekuwa ukisumbuliwa na ndoto mbaya, kuanzia leo ndoto za kukimbizwa, hizo ndoto nimetangaza zimefika mwisho katika jina la Yesu. Umekuwa baraka kwangu. Hii kipindi inakuaga kila Saturday 7:30 up to 8, saa 1:30 mpaka saa 2. Na kama ungependa kusimama na hii kipindi, na ninashukuru Mungu kwa wale wote wamekuwa baraka. Kuna watu wametuma kikombe ya maji kwa mchungaji na kusema nasimama na hii kipindi. Kama ungependa kusimama na hii kipindi, mahali popote uliko, chukua namba yangu ya simu 0725 578 216, 0725 578 216. Pia unaweza kutumia paybill 61 39 05, 61 39 05. Hiyo ni paybill, weka account Wonders. Utaona imekuambia pesa yako imefika katika kupitia kanisa la Wonders Tabernacle Church kupitia Jamii Bora Bank ama Kingdom Bank. Mungu akubariki sana ukisimama na hii kipindi. Mungu atakubariki sana. Asanteni na Mungu awabariki. Mtazamaji, Mungu akubariki. Tena majina yangu ni Mchungaji Lawrence Ndabi kutoka Wonders Tabernacle Church Utawala. Tuko Nairobi, kule kunaitwa Embakasi East, Eastern Bypass. Ukipitia tu Eastern Bypass utaona kanisa liko mahali kwa barabara linaitwa Wonders Tabernacle Church Utawala, karibu na Coca-Cola Depot. Na Mungu atakubariki sana. Nitakupatia namba yangu kama uko na ombi ungependa tuombe. Namba yangu ni 0725 578 216. Narudia tena 0725 578 216. 0725 578 216. Mungu awabariki sana, wasiliana nasi na ninamshukuru sana wale wamekuwa wakinipigia simu toka Mumias, Butere, Kitui, kule Gatundu North, wengine Mombasa, wale mmenipigia simu mkiniambia, "Mchungaji, tuombe na wewe." Ni Mungu awabariki sana. God bless you. God bless you. Siku ya Wednesday ndio huwa ninaona watu, ukitaka kuja kanisani, kuja tuonane na tuongee one on one na utabarikiwa. Mungu akubariki sana akitimiza ndoto yako katika jina la Yesu. Shalom, shalom, shalom in Jesus name.